Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Hapa nina taarifa ambayo inamuhusu nyota wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Ally Mayay. Amesema kuwa bado hajaelewa sababu ya maamuzi kukataa bao la Yanga ambalo lilifungwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara Mei 15 wakati ubao ukisoma 0 kwa upande wa Namungo na upande wa Yanga. Katika mchezo huo uliochezwa uwanja wa Majaliwa, Yacoub Sogne aliweza kupachika bao dakika ya 74 lililofutwa na mwamuzi, jambo ambalo lilisababisha wachezaji wakiongozwa na nahodha Bakari Mwamnyeto kuwa katika hali ya sintofahamu. Mayay ambaye ni mchambuzi wa masuala ya mpira amesema kipindi cha kwanza na cha pili ilikuwa tofauti, ambapo approach, yani mbinu ya kipindi cha kwanza, Yanga walikuwa wanacheza kama ambavyo Namungo walikuwa wanacheza katikati. Pia hali ya uwanja ilikuwa hairuhusu kuchezea mpira kama ambavyo ingekuwa kwenye uwanja wa Mkapa ama uwanja wa Azam Complex. Kipindi cha pili kulikuwa na mabadiliko na hata spidi pia ilionekana kuongezeka na vitu ambavyo vilifanya zipatikane faulu nyingi sana, hata huo uthibitisho wa goli ambalo walifunga, na unaona mpaka sasa maelezo hayatoshelezi au sababu za kupelekea kutokuwepo kwa goli hilo hazijatolewa mpaka sasa. Kama mpira ni offside, yaani kuotea, kona haina offside kwa sababu ni kona na mpira unakaa sehemu ambayo ni mwisho, ni goal line, kwa hiyo hakuna definition, yaani maana ya offside. Hivyo sababu nyingine mwamuzi anaweza kuelezea kwa nini hakuruhusu huo mpira kuwa ni goli, mpira ulioingia wavuni. Ni Saido Ntibazonkiza ambaye alipiga kona hiyo na ikasindikizwa na kichwa cha nyota Tuisila Kisinda kabla ya kukutana na kichwa cha Yacoub ambaye alipachika bao hilo kwa kichwa ila lilifutwa. Wewe una maoni yapi kuhusiana na hili? Tuandikie hapo chini, mimi naweza kupita nao popote pale ulipo. Unatokea wapi? Basi nijuze na utaeleza, je, lile lilikuwa ni goli ama sio goli? Naitwa Lulu Jafar.